Okay. Vile mnajua ni Gaucho. Leo nataka kuongea kama mwanachama ya ODM. Kitu ya kwanza, na congratulate governor wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o kwa kukuwa considered kukuwa mtu ambaye atasimamia party baba akienda AU. Mimi kama Gaucho na youth wengi najua wanakukongratulate kwa sababu wewe na James Orengo na Ochila yako, nyinyi ndio watu walikuwa wamekomaa, na in terms of experience ni wewe na Orengo ndio wale wamekomaa na wange hold hiyo position kama hiyo. Although wengi wetu tungetarajia Orengo, but juu umeshapata na wewe pia uko na experience na umepitia mambo mingi, tunakusupport na tunashukuru baba kwa sababu kitu baba anaona sisi hatuwezi ona, na baba kitu ambayo amefanya anakuanga right. So Anyang' Nyong'o, ni wakati yako kuchukua chama na usukume mbele, sisi tuko nyuma na tutasupport 100 plus 1%. Mambo ingine ambayo nataka kuomba chama yetu iko mali mnasahau, kwa wale wanapanga hizi vitu, iko vitu zingine ambayo mnasahau, na hii mambo mnasahau ni story ya vijana, ndio mnasahau kabisa. Vijana ni wazuri sana kwa vita, vijana ni wazuri sana kwa kupigana, lakini si vijana sio wazuri hata kuenjoiwa wanawe mkono kauke, wakidanganywa kwamba ugali inaiva, hawaambiwi. Sisi hatuwezi chukua baba eti baba si mbaya, kwa sababu sisi wengi wetu tunakula na jina ya baba, tunaishi na jina ya baba. Baba ndiye amefanya wengi wenyu hata wachaguliwe, na hata vijana ambao wako na viti, baba ndiye amefanya tupate hizo nafasi, na baba lazima tumpee heshima yake. But baba hawezi panga vitu peke yake, iko watu ambao anapanga na hao. Mimi naomba hao watu muconsider vijana. Katika chama ya ODM tuko na vijana wengi sana ambayo wako na capacity pia ya kulead, ya kupewa hata post hapo juu. Wako na vijana kama, tuko na vijana kina Eddie Mwokule wa Migori, tuko na nani, tuko na Robert Alai, ni smart, ni mtu nimekuwa na yeye. Tuko na mtu kama Ugeto, huyu MCA wa Kilimani. Tuko na kijana kama ule Lor nani, tuko na kijana kama huyu Ringo, ni watu wanaweza kuwa mobilizers wazuri. Tuko na kijana kama Matach kutoka hapa Korogocho. Tuko na vijana ambao wanaweza fanya vijana wenzao wakuwe kwa party. Tuko na Drogba kutoka huko Kibra. Tuko na vijana wengi wazuri ambayo mnafaa mconsider wakuwe hapo juu pia, ambayo wanaweza fanya vijana kama akina Maxwell Makoure wanaweza leta, wakina Kokaya wanaweza leta kwa chama. Juu hakuna kijana yote Mjaluo ambao si mtu ODM. Wakina Eric Omondi hao ni watu ODM. But sura ambayo mtaweka inaonyesha kwamba party inataka vijana wengi wa join party. Lakini mara mingi hao viongozi wetu wengi wanajiangalia tu, na hiyo sio makosa ya baba, ni makosa ya watu wengine hapa. Mimi nawaomba kama Gaucho, mimi saa zingine sijasoma poa, siwezi kuwa. Mlisema last time wakina Jalango ni wabaya, tukasema ni wabaya, wamesaliti party, wameenda. Mkasema wakina nani, wakina Nyamita ni wabaya, wakina Nyamita si watu wa kuweka close, wakasema ya kwamba hatufai kukaa nao close. Wale vijana wako ndani ya party akina Eddie Mwok, akina Robert Alai, akina Ogeto, wakina Matach, akina group, akina Ringo, akina nani, my friend, hao vijana wengine kwa nini msiwa consider pia wengine wakuwe hapo juu kwa hiyo top ya committee ya kuamua, wengine wakuwe kwa leadership ya national youth nini hapa? Kwa nini wasikuwe considered jamani? Watu wamefanya appointed ya ministers, vijana city wale nini walikaa hivi wakingoja hata kijana mmoja kuwa appointed, hata akuwe bas, hata mahali tu ya kufagia, hakuna kijana alipewa mahali popote. Vijana wakangoja hata list itoke tena, hata ya nini ya board tu ya kuandika karatasi hapo, hakuna mtu alitoa alinini. Sisi tumekubali ilifanywa ya chairman gavana wetu Gladys Wanga ambao pia amepigana na ni fighter, amepata, tumekubali. Hao wengine wote walichaguliwa hapo, sisi hakuna kitu tunapinga, lakini sisi tunaomba tu ya kwamba ODM ni party ambayo iko na vijana wako na capacity, na mimi nataka niwaambie in Luo Nyanza as we talk saa hii tuko na vijana smart kuliko kina Gaucho, tuko na vijana ambao wako na influence kuliko kina Gaucho.
My friend, na ndio mfanye hao vijana wakuje in the same in Western Kenya, in Coast, wakina Fikirini, wakina Civilizer, wakina nani kutoka huko, huyu Fikirini kutoka huko nini huko Kilifi. Tuko na kina Civilizer kutoka hapa Mombasa. Tuko na vijana wengi kutoka hapa Busia. Tuko na vijana wazuri Western, Bungoma, wapi iko vijana wazuri. Amuna vijana yote mnaweza consider wakuwe kwa hizo manini jamani? Kwa hao watu wanapanga hizi vitu, mwezi ambia baba, hata hao vijana wengine wakuwe kwa parastatal, wengine wakuwe kwa hapa kwa chama, wekeni huyu akuwe kwa hii board wasaidie kuamua. Unaona, wengine wakuwe hapa kwa National Youth League hapa chini, wengine wakuwe boss. Si msaidie tu, kwa sababu hii story ambayo mna nini, mnasema ya kwamba mnajifanya ya kwamba mmesahau vijana wako, au vijana wote wameheshimu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, ndio wameheshimu na wanamheshimu kwa sababu Raila Odinga amefanya watu wengi wanakula na jina yake, na hao watu wanaogopa mama yetu Mama Ida Odinga. Na mimi nakwambia ukweli, hao watu wanaweza wapigia simu waogope, ama wakikataza kitu wanasikiza ni Raila. Na mimi nataka niwaambie, mkifanya blunder mkose kuconsider hao vijana, vita ambayo itakuwa hapa ni kubwa, kwa sababu wao watu wakingoja tu baba atoke tu hivi aende na private jet, mjue ya kwamba vita mtakuwa mmeanzisha hapo itakuwa mbaya, kwa sababu siku hao vijana watakuja kurealize na wakuwe na common agenda na wawache division, na hao vijana waungane wakuwe kitu moja na waseme wale walikuwa wanatunyanyasa ni hawa, itakuwa ni noma. So mimi naomba tu na unyenyekevu, na mimi sina uwezo ya kuwa dictate na kuamulia, muconsider vijana. Hatuwezi kuwa wote ni wabaya. Lazima ikuwe na kijana mmoja ambayo pia ni mzuri kwenyu. Iwezi kuwa wabaya vijana wote ni wabaya. Jalango ni mbaya, Nyamita ni mbaya, Lai ni mbaya, Ogeto ni mbaya, Drogba ni mbaya, kila mtu ni mbaya. Lazima mkuwe na vijana ambayo pia mnaweza consider, wakina Duinyang kutoka huko Kisumu. Mconsider watu kama hao, then tuendelee mbele pamoja. Lakini hivi vile mnafanya, mimi sifurahii na najua vijana wengi wafurahii. So mconsider hii kabla mambo ilepuke kama baba yuko. Asante na Mungu awabariki.